Si wapuuzi bana. Walikuja wakanivunjia gari bana. Walipovunja bana, si walipita wapi kwenye kioo huko wakafungua. Hii ni Toyota Hiace. Wakanipiga redio kama unavyoona hapo, yote wamechukua. Redio nzuri tu ilikuwepo. Baadaye wakaniibia na betri zangu huko kwenye bonnet. Baada ya kufungua hapo bonnet hapo, wakaingia kwenye nani wakanani. Lakini sasa walichofanya cha ajabu ni kwamba walitaka waje waibe hii gari. Kwa hiyo walichofanya walibadilisha hii nini? Hii cylinder hii. Unaona hii? Hii cylinder walibadilisha, walichokifanya ni kwamba yani ni ujanja wa wezi wanaweza kukufanyia wakiweza kuingia kwenye gari yako. Wanachokifanya, ngoja nikuonyeshe vizuri. Unaona hapo kwenye hii cylinder kuna lock, kuna ACC on na start. Unaona hapo eh? Sasa walivyofanya, walivyoingia tu walikuta gari kwenye ACC. Kwa hiyo wakatoa hii cylinder. Hii cylinder kuna mahali hapo unabonyeza kwa hapa chini. Unaona? Ukishabonyeza kwa hapa chini inachomoka tu. Wakaingiza ya kwao afu wakarudisha lock kwenye lock. Unaona? Sasa nilipokuja ilikuwa ngumu kwa mimi kufanyaje kuitoa hii kwa sababu kwenye lock. Kwa hiyo ilibidi nifanyeje? Ni drill, unaona? Ndio nimekuja hapa nikatumia hii drill hapa, unaona? Nilikuwa na hizi bit pia, nitumia bit hizi ndogo, nikaanza kutoboa mpaka nikaweza kuitoa. Yaani niliua tu hii nani hii lock ambayo inakuja hapa, unaona? Kuna kilock inakuja hapa hivi. Ndicho kidrill mpaka kitoa. Sasa hichi kilikuwa hapa. Unaona nimekidrill hapa. Unaona hilo shimo hapa. Ndipo drill yani. Kwa nikaweza kuitoa. Kwa sasa inabidi ninunue nyingine niweke yani, sababu nimewahi kabla hawajaja sababu wanavyoingiza hii wanaondoka na funguo yao, unaona. Wakija sasa wanaweza waka nani? Wakaingiza funguo yao wakawasha gari wakaondoka wakaiba, unaona. Sasa hapa kwa nini walishindwa kuondoka na hii gari? Kwa sababu nilikuwa nimepaki hii gari hapo. Unaona hiyo gari hapo nyuma. Gari zangu mbili hizi hapa naziacha hapa. Gari hii hapa nilikuwa nimepaki hapa. Kwa hiyo wakashindwa, yani wao walivyokuja hapa kwa kuna masnow, barafu kishenzi, unaona. Kuja wakaniibia kila kitu choko kwenye gari ya kazi tu hii. Unaona? Sasa wakanivunja vunjia, wakaniharibia kila kitu. Lakini kumpiga chura teki sio, ni kama kumuongezea speed tunaona bana. Kwa wamefungua bonnet huko sasa hivi bonnet limenani, ningekufungulia kuonyesha, lakini wamechukua betri zangu. Betri zangu walichukua hapa. Kuna masnow anyway. Hiyo. Waliibia baadhi ya vitu, wakaingia kwenye nani huko nyuma wakaiba vitu nilikuwa nimeshakusanya kusanya nini. Sasa hiyo tena. Huko ndani huko sasa hivi kuna mafriji. Kwa ndio hivyo bana, kwa makini hawezi. Ukifunga gari yako hakikisha kwamba una lock hii steering na ilock. Na katika kuilock unarudisha funguo hadi kwenye nani? Kwenye lock hapo kama nilivyokuonyesha. Yaani kuvutia. Unaona lock hiyo? Kwa lazima urudishe kwenye lock, sio kwenye ACC on or start. Usha lock ina maana mtu akija hawezi kuondoa hii cylinder kwenye gari yako, akaingiza ya kwake, akawasha gari akaondoka. Kwa hiyo ni muhimu sana, imenisumbua sana na ni gharama sasa. Sababu ninunue betri mpya na ninunue hii cylinder mpya. Kwa hiyo nije ndo niweke hapo ndo niweze kuwasha. Sasa cha ajabu ni kwamba hii gari itakuwa na funguo tofauti tofauti. Kwa hiyo inakuwa na funguo ya kuwasha gari na funguo za milango. Kwa hiyo ni kuwe makini sana. Nimeona tu niwajulishe na nyie kwenye usije likakukuta kama ile. Poa.